Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ni katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 23 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti na kuleta zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kazi yangu ni kuweza kukujuza na mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba hatima ya mbunge wa kule Ngorongoro utata, CCM hawajui alipo. Huyo ni hatima ya yule mbunge wa kule Ngorongoro utata, hivyo CCM hawajui alipo. Utaifana pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Tanzania Indonesia kushirikiana kwenye nishati na madini. Okay, naam. Katika presha ya uchaguzi yaanza kupanda. Hii ni presha ya uchaguzi yaanza kupanda. Hiyo ni katiba ya sheria ya uchaguzi vya moto kwenye mjadala. Kinana aeleza matumaini ya uchaguzi huru mwaka 2024 2025. Okay, naam, hiyo ni presha uchaguzi yaanza kupanda. Naam. Huku nako vita ya MRC na marasi nzito, Mpango aonya. Hiyo ni vita vya MRC na marasi, imekuwa ni vuta ni kuvute, naye Dr. Mpango ameweza kuonya. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe tukilinyumbua kwenye habari kuu linatujuza kwamba kesi ya dada bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alivyopewa funguo na asiye mjua. Okay, na hiyo ni kesi ya dada bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alivyopewa funguo na mtu asiye mjua. Hapa anasema kwamba upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Okay, upinzani walia demokrasia naye Kinana ameweza kuwajibu kusema kuwa wanapitiliza. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, katika yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo. Pia utapata taarifa hii kuhusu itrafu mfumo wa uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza. Okay, hiyo ni itrafu katika mfumo wa uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatupasha kwamba Simba Sports Club Yanga vita vikali, saini ya Msuva milioni 750 za takika mezani, mwenyewe asema atakuwa vipi? Hiyo ni Simba Yanga vita vikali, saini ya Msuva. Naye Gamondi kupeleka moto wa kafu kule KMC. Okay. Bila kusahau huyu ni Msuva anayechezea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa sasa hana timu yoyote baada ya kumaliza mkataba wa mwaka mmoja na timu ya Al Qadisi ya kule Al ya Saudi Arabia. Okay, na hiyo ni vuta ni kuvute. Huo ni upande wa michezo na burudani. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenyewe kwenye habari kuu inatujuza kwamba hii ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yahadharisha mvua za El Nino Oktoba. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Hii ni ya mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania imeweza kutahadharisha mvua za El Nino mwezi wa Oktoba. Okay, naam. Samia na asema tunaweza mengi na Indonesia, ataja maeneo matano katika mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka.
Okay, hapo katika habari picha, huyo ni rais wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo akiwasili Ikulu Dar es Salaam jana akiongozwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Na Rais Widodo aliwasili juzi kwa ziara ya siku mbili nchini. Picha hapo katika habari picha, na taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Okay, na huku nako kaya 10,000 kuhama Ngorongoro awamu ya pili. Naye Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Okay, ni Kinana ameweza kuonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Ni vipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tugeza nyuma katika upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Papii Kocha ajiunga na bendi ya Town Classic. Huku nako Dar es Salaam Yanga African yaanza kutetea taji, bila kusahau Singida ya banwa kule nyumbani. Nao wana Simba wasema waitupia mpira bodi ya ligi. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye habari kuu katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kutujuza kwamba huyo ni Ulega ataja mikakati kuongeza uzalishaji sekta ya chakula. Okay, naam. Kunako migodi mikubwa yenye ubia na serikali yachangia trilioni 1.53 hadi Juni 2023. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Nayo NMB yashirikiana na Vodacom, Google kurahisisha upatikanaji wa simu janja. Okay, naam. Kinana naye asema viongozi wanyukana vikali ni wale wa vyama vya siasa, ni kuhusiana na nini kianze katika maboresho ya sheria ya uchaguzi au katiba mpya, kila mmoja atetea hoja yake. Huyo Kinana, viongozi wanyukana vikali. Okay, naam. Rais Samia na Rais Widodo wafungua ukurasa mpya. Okay, naam, inapendeza. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Dar es Salaam Young African KMC Football Club mechi ya kibabe leo kule Chamanzi, Gamondi Maron watunishiana misuli. Okay, naam. Wasichana nao U17 kambini Septemba tarehe 5. Wasichana U17 kambini Septemba tarehe 5. Uhuru kweli daima na lenye tukilinyumbua hapa kwenye habari kuu, taarifa ambazo zimeweza kuhit kabisa ni 0 kati ya 7 07 idadi ya maeneo ambayo Tanzania na Indonesia zitashirikiana. Tanzania na Indonesia kushirikiana maeneo 7. Rais Dr. Samia na Widodo waeleza namna watakavyoshirikiana masuala ya siasa na uchumi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hukunako wadau wakoshwa huduma bora wanaohamia Msomera, naye Dr. Mpango awapa somo maarasi na malasi. Okay, naam, pendeza. Uhuru tukiza nyuma katika upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba leo Yanga itacheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu, mtihani wa kwanza kwa Gamondi ndani ya Dar es Salaam Yanga African. Okay. Katika tetesi za mastaa majuu, huyo ni Paris Saint-Germain ya mkomalia Mbappe. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22, bila kusahau Rubiales aomba radhi. Huyo ni rais wa shirikisho la soka kule nchini Hispania, Luis Rubiales aomba radhi mashabiki kutokana na kupigwa picha akimbusu mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya kule nchini Hispania. Okay, Singida FG Prisons ngoma ni ngumu. Okay, naam. Jumatano hii ya leo, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele ni kilinyumbua pale inatujuza kwamba msimamo wa Rais Samia watikisa, aondoa hofu ya nchi kuuzwa, kugawanyika, kukosa amani TEC yapigana na serikali, bunge na mahakama, KKT ya umma ya puliza. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako mapya yaibuka kule Ngorongoro, mbunge Emmanuel Shangai aliyekamatwa hajulikani alipo adaiwa kushambulia wanahabari wengine 31 wa sota selo. Oho, adaiwa kushambulia wanahabari na wengine 31 wasota selo. Okay, naam. Jamvi la habari ndio kaza nao hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu hapa tukilisoma inasema kwamba vifo nje nje kule Ngorongoro, wanyama wakali wazidi kumaliza watu. Mchungaji kijana ajeruhiwa vibaya na nyati akichunga asubuhi kweupe, na majeruhi atoa polini, majeruhi asota polini sasa kibao kutokana na ukosefu wa mawasiliano. Ni mtiririko rukuki wa vifo vya nguvu kazi kuuliwa na wanyama wakali. Okay, hao ni vijana wenzake waomba serikali iwahamishe haraka. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kutoka kule Ngorongoro. Jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Simba yaamua kujilipua bara, bodi ya ligi ya wagomea mchezo na Coastal Union kuchezwa mapema. Okay, nayo Yanga kutumia mbinu za kafu kuwakabili KMC. Kwa upande wa masumbwi sio mwingine ni Karimu Mandonga kutoka kupigana debe hadi ubondia. Hiyo ni safari ya kujifuta hadi kujitafuta hadi kujipata ya Karim Mandonga Saidi haikuwa nyepesi, japo alifanya vitu vingi, lakini wengi walianza kumfahamu. Okay, na kiundani zaidi utapata taarifa gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo na burudani kwenye kurasa wa 14. Na Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba huyu si mwingine ni Dr. Mpango awataka marasi na marasi kuzingatia maadili. Huko nako Kinana asema demokrasia nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa, hivyo awataka Watanzania kutumia uhuru huo kwa kufuata mipaka yake. Asema uhuru bila nidhamu ni huenda wazimu. Okay, naam, nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nako mhandisi Besta atoa uelekeo utekelezaji miradi ya EPC plus F au ni TANROADS ipo kwenye kipindi cha kubuni mbinu bora za kujenga barabara. Okay, naam, wa Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ila tujuza kwamba hiyo ni baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Huyo ni Kramo azua gumzo Simba baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Nao Singida Big Stars ya mbulia suluhu kwa Prison Riti. Okay, naam. Hakunako hatima ya beki Mamadou Doumbia ndani ya Yanga bado haijaeleweka. Okay, naam. Naam, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambayo hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu. Nikianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba unaiomba unaachia. Hao ni mashabiki wa ampa Gamondi message ya konkoni. Okay, naam, inapendeza. Bila kusahau leo EPL siku ya Ijumaa kwenye EPL ni Chelsea versus Luton ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Stamford Bridge. Okay, bila kusahau wana Dar es Salaam Yanga African leo ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu kwa Yanga dhidi ya KMC Azam Complex kule Chamazi. Okay, naam, huku nako Simba wanasemaje? Fili Bareke wapewa siku 4. Robo finali RBA ni wakati ni wakali tupu. Huku nako gofu kukiwasha kule Lugalo. Okay, Fili naye Bareke wapewa siku 4 za nini? Imekuwaje? Stefano Peke undani zaidi Kizama katika ukurasa wa pili upande wa michezo na burudani kwenye gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, hayo ndo magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumatano tulivu kabisa. Siku ya Jumatano tarehe ikiwa ni 23 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Bila kusahau TMA nayo yatahadharisha mvua za El Nino Oktoba. Ni mamlaka ya hewa ya Tanzania imeweza kutahadharisha kuwepo na mvua za El Nino, mvua za awali mwezi wa Oktoba. Hivyo tahadhari hiyo imeweza kutolewa. Hivyo nadhani cha kufanya kinajulikana, wakazi wa kwenye mabonde na wengine ambao hawako sehemu sahihi, hususan kwenye mabonde na kando kando ya mito, waweze kuchukua tahadhari hiyo mapema. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana ndugu yangu mwana Dar es Salaam Yanga Africa, naye upande wa michezo na burudani si mwingine bali ni Flavius, naye nadhani atakuwa yuko pale Chamanzi kuweza kutizama huo mtanange. Basi natakia safari njema wana Jangwani, ikiwa ndio mechi yao ya kwanza kabisa katika ligi ya hapa nchini Tanzania. Basi tutaenda kujionea pale. Kazi yetu sisi ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Bwana Francis, tuliza pressure, mambo mazuri yanakuja.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.